Malizana na hii dabi ya Kariakoo. Wanasema wanarudi kileleni. Kwako wewe shabiki wa Simba uliokuwa nyumbani wakati huu, unaambiwa tu kaa kwa mategemeo makubwa, kwa sababu kuna goli 7-0, kisasi kinarudi pale pale. Asante. Niko katika uwanja, nyuma yangu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, mic ya Bongopods, mimi nikiwa Matrice, nimekutana hapa. Huyu naweza nikasema ni mmoja kati ya shabiki ambaye amefika hapa, maana huwezi kuja Benjamin Mkapa kama sio mpenzi, lakini atatuambia yeye ni nani, lakini ni shabiki wa timu gani? Vipi?
Safi bwana, mimi naitwa Mchina wa Gongo la Mboto Ensa Mlokosa matunzo katika ubora wangu. Mimi ni shabiki wa timu ya Simba Mnyama Sport Club.
Simba mnyama Sport.
Yeah, Simba Mnyama Sport Club.
Kwanza kabisa wameonekana mashabiki wengi sana wa Simba wakija hapo wanajiogopa ogopa, na watani wenu wanasema kwamba mmejivuta sana, yani hata ndani huko jezi zimekuwa chache. Nini hasa kimewafanya mpaka mwe hivi leo?
Unajua hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo, lakini Simba Sport Club siku zote hairudigi nyuma. Kazi kazi, mwendo ule ule kama kawaida. Leo chama langu mimi sina mengi ya kusema. Tano zile tano zile. Leo tunaongeza na hizi mbili, yani saba. Tano tunarudisha na saba tunaweka mbili ya faida yao wakale nyumbani.
Ile moja inakuwepo ya wao au hamna kabisa?
Uombea si utaki kama umezaliwa saluni, tuendelee na mambo mengine.
Tano ngapi? 7 0 7 1.
7-0 7-1 ya nini? 7.
Lakini kocha wao amesema Simba leo msije kama mmekuja kulipiza kisasi, kwa sababu kitakachowakuta kinaweza kikawa jambo jingine. Umesema 5 lakini unaongeza 2. Iko kama kisasi.
Ni kweli kama kisasi, naye kaongea hivyo tusurudishe kisasi, lakini moyoni mwetu si wenyewe ndo tunajua tuko vipi na twende kama kisasi, ila cha moto atakiona. Mimi siongeagi sana leo, kama hawajawahi kumeza meno leo meno atameza leo.
Umejivunia sana, unaonekana una jeuri pia hii unayo. Kitu gani ambacho kinakupa wewe nguvu ya kuanza kuongea vitu kama hivyo? La tunajua kwamba kipindi hiki hata watani wenu wanasema wenyewe mnajiogopa.
Sisi hatuna uoga siku zote, wao tu ndo wanaongea hivyo kwa sababu wao ndo wanajiogopa, lakini sisi hatuna uoga wowote na tutajazana ndani kwa wingi kama kawaida Simba Sport Club, na mambo ndo yale yale kama unavyomuona Onana yule pale yule tuko naye balaa kama kawaida ndani huko.
Bwana Onana. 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 Vipi?
Mnamuona
Ndugu yako anakuomba hapa mara moja.
Onana, njoo bwana, mimi mwana Simba mwenzio bwana.
Anakuomba hapa mara moja Onana.
Onana, njoo basi blaza.
Anakuja, anakuja.
Okay.
Tuendelee hapo. Wachezaji wako unavyoona wako katika hali nzuri hadi hivi sasa au kunaona bado mambo hayajakaa vizuri?
Kiukweli mimi wachezaji wangu hapo kwenye hali safi na salama kabisa, na ndio maana tuko uwanjani siku ya leo. Tungekuwa tuko vyema nadhani tusingefika hata uwanjani wenyewe, lakini mpaka unaona tuko uwanjani ujue chuma chuma, yani vinaumana nasema.
Kambi imekuwa mara nyingi sana zinafanyika Zanzibar. Kuna kitu gani kule ambacho mmekigundua? Ni kidogo tu Zanzibar wanakuja, walikuja hapa Al Ahly mkaenda Zanzibar, sasa hivi tena kambi ndogo Zanzibar.
Kule Zanzibar kuna upepo wa bahari, huku ujue Dar es Salaam, huku joto jingi. Kwa hiyo sisi tunafuata vitu udambu udambu wenyewe tunasema. Unajua ukikaa sana sehemu yenye joto, sawa sawa hauko tofauti na aliyekuwepo jikoni. Umeona? Kwa hiyo wana Yanga walikaa huku kama walikuwepo jikoni tu. Ila sisi wenyewe ndo tulikuwepo kule lotion ya kwanza, lotion ya pili tunakula pupo za bahari. Hatuna tabu.
Kuelekea mchezo huu wa leo, maono yako kwenye timu yako, una kipi lakini cha kuwaambia hata wale wengine ambao wana mashaka mashaka, watu wa Simba wenye mashaka?
Yeah. Oh, wanangu wa Simba, kazi kazi. Kazi kazini na kazini kwetu kuna kazi. Hamna kuogopa mtu. Ndo zetu ndo kwetu. Tupo Benjamin William Mkapa Stadium. Tumekuja kukiwasha wana Simba. Leo sio siku ya kulipiza kisasi, lakini kwa mimi binafsi naona kama siku ya kulipiza kisasi. Wana Yanga mjiandae. Jasho litawatoka leo. Kazi kazi.
Umesema unaitwa?
Mchina Gongo la Mboto Ensa Mulokosa matunzo katika ubora wangu. Janja la kutafuta jinga la kuonga MC mkali wa vina kumpita Juma Nature. Makofi kwangu, asopiga makofi mke wangu, hilo ndo jina langu.
Tunamalizia kwa kusema
Asanteni na tuonana wakati wa shida humo ndani.
bwana Ensam Boy wa Gongo la Mboto anasema mtakutana kwenye wakati wa shida huko ndani. Shida, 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 lakini sio kwenu.
Yeah. Sio kwetu, asi hatupatagi shida siku zote. Sisi unajua, labda nikwambie kitu, sio kama watoto wanavyotufunga labda ukajua sisi labda ndo namna gani vipi hatutaki kuwafunga au hatuwawezi. Tunawaweza, ila tunaangalia wadogo zetu nao kidogo wapande chati kwa sababu wameteseka muda mrefu. Umeona? Ila kwa siku ya leo, leo ni siku muhimu sana. Hatuwezi kuwaacha kama walivyo. Lazima warudi na maumivu. Yaani kama hizo dawa wakaandae kabisa nyumbani. Sasa sijui dawa gani kwa sababu kuna dawa aina tatu. Kuna Panado na hizo zingine.
Tunajiona pale juu kwenye msimamo wa ligi.
Unauliza nzi chooni au embe za lamuni?
Tunaenda maana.
Mapema sana hiyo imeisha. Yaani ninavyosema hivyo manake si tayari tuko mbele huko.
Pigwa huyu, anapigwa mwingine juu.
Shughuli imeisha.
Asante sana.
Bwana na wewe asante, Mungu akujalie. Hii ndio Bongo Fast au Bongo Bongo Pod.
Hii ni Bongo Pod.
Bwana mimi nawakubali sana, nawaonaga sana. Mungu awajalie heri.
Kabisa kabisa.
Pamoja sana.
Bana, mimi naitwa Emma Tris, nilikuwa na Ensamboy hapa kutoka pande za Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto ya
Shabiki kindakindaki wa timu ya Simba. Tunasema kwamba endelea kuwa nasi mpaka pale tutakwenda
Sport Club.